Siku zote ni waombe wa Tanzania, subira ni jambo la msingi. Tuendelee kusubiri, tuendelee kufanyaje, kusupport ili kuhakikisha kila jambo linakwenda kukaa nini, linakaa sawa sawa.
Wewe mwenyewe unapata subira sasa.
Subira lazima ziwepo.
Unasubiri mpaka lini?
Mwaka jana timu imequalify. Hii ndio mechi ya kwanza. Tunahitaji kucheza mechi ya pili, tunahitaji kucheza mechi ya tatu na kucheza mechi ya nne. Nimezungumza hapo awali, mara nyingi tunapocheza katika mechi timu ya taifa, hususan katika uwanja wa Benjamin Mkapa, matokeo yetu yanakuwa magumu sana. Tumequalify mara mbili tukiwa nje ya nchi. Tumequalify mwaka jana kwenda AFCON ya 23 24, tumequalify tukiwa Morocco tukicheza na nani? Na Niger, tunawafunga goli moja. Tumeondolewa katika matumaini tulipocheza na Cranes ya nini? Ya Uganda, kama unakumbuka. Timu imetimia. Tuna akina Samatta, akina Simon Msuva, Waganda walitufunga katika uwanja. Kwa hiyo kikubwa niwaambie Watanzania, ni kweli tumeumia na matokeo kwa sababu tulitarajia kupata matokeo mazuri. Tumepata pointi moja, ni kumshukuru Mungu na kuendelea na maisha mengine.
Hapo sasa kwenye kunanelewa.
Hatuwezi kukata tamaa mechi ya kwanza.
Umemshinda Ethiopia, kuna kina Guinea na
This is football. Kwenye mpira unaweza ukamshinda Ethiopia, lakini akija Guinea ukapata point tatu.
Okay. Akija Kongo
Unaweza kupata point tatu. Na nimesema siku zote tukicheza ugenini tunacheza vizuri kuliko nyumbani. Bado natafakari na kujiuliza. Na ndio maana waandishi wa habari natoa ushahidi. Tumequalify 23 24 tukiwa Morocco tukicheza na Niger. Mechi ya mwisho ambayo tulitakiwa qualify tumecheza na Uganda, tukafanyaje? Tukafungwa. Full squad. Mbwana Samatta, Simon Msuva, timu yote. Lakini tukapotea hapa tukafungwa, nakumbuka goli moja. Tukaenda Niger, Morocco, tukapata goli moja, timu kafanyaje? Ikaqualify. Si wakati huu wa kuvunjika moyo, ni wakati wa kupeana moyo ili kuhakikisha tunakwenda kushinda hii vita.
Performance imekuridhisha?
Performance hakuna mtu ambaye alikosa kuiona, kila mmoja amefanyaje? Ameiona. Kwa hiyo yeye atabeba namna imemridhisha au kufanyaje? Haikumridhisha.
Swali langu liko kwako.
Lakini mimi nimesema performance nimeiona haikuwa nzuri ambayo Watanzania waliotarajia. Hatujaridhishwa kwa asilimia 100 na nini na performance. Lakini this is football, ndio mpira. Kuna jitihada, kuna kudra. Jitihada zilifanyika ili kuona namna ambavyo tunapata matokeo mazuri tukiwa nyumbani. Lakini kudra imekwenda kuamua. Tumepata pointi moja, tunashukuru Mungu. Tunajipanga kwa mechi ambazo tunafanyaje?
Kisugu, hapo kwenye kudra kuna ile kusema kwamba tumecheza vizuri, tumekosa kosa nafasi, kipa ameokoa, lakini sisi hata kucheza umesema mwenyewe hujaridhika hapo.
Mpira ni mchezo wa wazi.
Sahihi.
Mpira ni mchezo wa wazi.
Na ndio maana hujaridhika.
Kila mmoja amefanyaje? Ameona. Technical bench litarudi. Hii sio klabu, hii ni timu ya taifa. Mimi naamini kuna watu wengine wataongezeka na kuna watu wengine watafanyaje? Wataondoka.
Hapo kwenye imani yako ya wale wa kuongezeka, unadhani nani pengine?
Ni kazi ya kitaaluma, tumwachie Mwalimu Mohamed Morocco. Ndio alopewa dhamana kuwasimamia Tanzania milioni 60.
Lakini wewe unaamini wataongezeka?
Nimesema ni kazi ya kitaaluma, tuachie Mohamed Morocco aliyepewa dhamana kuwasimamia milioni 60. Si ndio? Katika nini? Katika mpira.
Lakini unaamini wataongezeka?
Nimesema ni kazi ya Mwalimu Ahmed Morocco. Akiona kuna haki ya kuongeza, kuna hadhi ya kuongeza ataongeza, akiona hana sababu ya kuongeza hataongeza. Hatuwezi kuingia kwenye nini? Kwenye taaluma. Sisi kama mashabiki, kama sisi wa Tanzania, kazi yetu ni kujitoa kuja kuisupport. Niwapongeze sana Watanzania. Wamekuja kwa wingi, wamesupport timu yao, wamepata matokeo ambayo hawakutarajia kufanyaje? Kuyapata. This is the football.
Una baya.